Majina yangu ni Benson Prince Muchina, na kwa hivyo ujumbe wangu siku ya leo ni hiyo hali ya kuishi maisha yaliyo na matunda ama yaliyo na faida. Bwana Yesu asifiwe. A fruitful life, kuishi maisha ambayo ni maisha iliyo na matunda, maisha iliyobarikiwa, maisha iliyoinuliwa. Nataka kusoma neno katika kitabu cha Mwanzo, the book of Genesis chapter 1 and verses 26. Genesis chapter 1 and verses 26. Hapo ndipo ninataka kuweza kusoma, na pia ukipenda tunaweza kuanza verse 22. Genesis chapter 1 and verses 22. Biblia inasema, and God blessed them, saying, be fruitful and multiply, and fill the waters in the sea, and let the birds multiply on the earth. So the evening and the morning were the fifth day. And then God said, let the earth bring forth the living creature according to its kind, cattle and creeping thing, and beasts of the earth, each according to its kind. And it was so. And God made the beasts of the earth according to its kind, cattle according to its kind, and everything that creeps on the earth according to its kind. And God saw that it was good. Verse 26. Then God said, let us make man in our image, according to our likeness. Let them have dominion over the fish of the sea, over the birds of the air, and over the cattle, over all the earth, and over every creeping thing that creeps on the earth. So God created man in his own image, and in the image of God he created him, male and female he created them. Then God blessed them. Verse 28, God blessed them, and God said to them, be fruitful and multiply, fill the earth and subdue it, have dominion over the fish of the sea, over the birds of the air, and over the living thing that moves on the earth. Bwana Yesu asifiwe. Ninataka tuone ya kwamba tunapozungumza habari ya kuishi maisha ambayo ina matunda, ina faida, kufanikiwa katika maisha yetu ya kiroho, kufanikiwa katika maisha yetu ya Ukristo, kufanikiwa katika maisha yetu ya kawaida ya biashara, kufanikiwa katika jamii, kufanikiwa katika masomo, kufanikiwa katika kila kitu ambacho tunakifanya, tunaona neno ambalo ni la muhimu ya kwamba haiwezekani bila baraka za Mungu. Ni baraka za Mungu zinatuwezesha kufanikiwa. Ni baraka za Mungu zinatuwezesha kuishi maisha yaliyo na faida katika maisha yetu. Ni baraka za Mungu zinatusaidia kubarikiwa mikononi. Tunaondoka, tukiondoka tunaenda tunatafuta na tunapata. Tukifanya biashara inafanikiwa. Tukiajiriwa kazi tunakuwa watu waliofanikiwa maishani mwetu, kwa familia, kwa masomo, katika kila area ya maisha yetu. Hatuwezi kufanikiwa na hatuwezi kuongezeka na hatuwezi kupata matunda pasipokuwa na baraka za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa hivyo katika mwezi huu wa 9 ninatangaza baraka za Mungu katika maisha yako. Ninatangaza baraka za Mungu katika kazi ya mikono yako. Ninatangaza baraka za Mungu kwa watoto wako, kwa familia yako, kwa karia yako, kwa kila kitu ambacho unakifanya. Mimi kama mtumishi wa Mungu siku ya leo ninatangaza hizo baraka zikufuate katika jina la Yesu. Biblia inasema ya kwamba baraka za Mungu haziongezwi huzuni na majonzi, lakini zinaleta nini? Zinaleta kufanikiwa. Bwana asifiwe. The blessings of the Lord added no sorrow with it, but it brings prosperity. Inakuletea kufanikiwa. Mtu aliyefanikiwa ni mtu ambaye anaona matunda ya kazi yake, anaona matunda ya bidii yake, anaona matunda ya kila kitu ambacho anakifanya. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu akajua ya kwamba ameumba wanyama wa kila aina, lakini ili waweze kuongezeka, waweze kubarikiwa, waweze kujaa katika ulimwengu, ni lazima wabarikiwe. Bwana asifiwe. Baraka ni nini? Baraka ni uwezo wa kiungu unaokusaidia kufanikiwa. Baraka ni uwezo wa Mungu unaokusaidia kufanikiwa. Tunaelewa ya kwamba huwezi kufanikiwa katika maisha Kwa sababu ati uko na bidii sana. Huwa tunafanikiwa katika maisha kwa sababu katika hiyo bidii Mungu ameamua kutubariki. Amen. Si upokee hizo baraka ndio ufanikiwe katika jina la Yesu. Kwa kila kitu na kwa kila jambo ambalo unalifanya, natangaza siku ya leo ya kwamba Mungu atakubariki. Amen. Na unapobarikiwa basi hakuna kung'ang'ana. Mtu akifanya kazi pasipokuwa na baraka za Mungu kuna kung'ang'ana sana. Lakini ukifanya kazi pasipokuwa na baraka za Mungu pia unaona ya kwamba unaweza kupata kitu na hakikusaidii. Unaweza kufanikiwa lakini hizo fanaka zinaingiliwa na mambo mengine. Bwana asifiwe. Ukizungumza habari ya baraka za Mungu zinazofanya sisi tufanikiwe, unaelewa ya kwamba ni uweza wa kiungu unaokufanya uweze kufanikiwa. Uweza huo wa kiungu unatoka wapi? Unatoka katika neno lake Mungu. Biblia inasema yeye ndiye alitamka. Verse 28 inasema ya kwamba God blessed them and God said to them. Yaani Mungu aliwabariki na maneno ya mdomo wake. Amen. Mtu aliyebarikiwa hata na mzazi, huyo ni mtu ambaye anaweza kufanikiwa. Haleluya. Ukiwa umebarikiwa na mzazi utafanikiwa. Ukiwa umebarikiwa na Mungu utafanikiwa. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo baraka ni ya muhimu sana katika kufanikiwa kwetu. Bwana asifiwe sana. So that is why unaona Biblia inasema Mungu akawabariki. Na alipowabariki, Biblia inasema akawaambia ya kwamba mzaane, muongezeke, mujae ulimwengu na mshinde huo ulimwengu. Amen. Si upate baraka za kuongezeka katika jina la Yesu. Kama umekuwa ukifanya biashara ambayo haikui, sinaomba neema ya Bwana ikusaidie hiyo biashara ianze kupanuka katika jina la Yesu. Kama umekaa katika maisha yaliyokwama, yani unaona ni kama unazunguka mahali pamoja, asubuhi ya leo si upokee hiyo neema, upokee hiyo nguvu ya kufanikiwa, upokee hiyo baraka ya kufanikiwa katika jina la Yesu. Kitu ambacho kinaweza kufanya mtu akose kufanikiwa na akose kuzalisha katika maisha yake ni laana. Amen. Ni nini? Ni laana. Bwana asifiwe. Na wakati ambapo Adamu alikosea, chapter 3 of Genesis, Biblia inasema Mungu alikuja akaanza kutamka maneno ambayo maneno hayo hayakuwa mazuri sana kwa sababu ya vile ambavyo Adamu alikosea na akafanya mabaya. Kwa hivyo mwanadamu akaanza kuongezeka akiwa chini ya laana, akiwa chini ya neno ambalo limetamkwa kwa sababu amefukuzwa katika bustani. Amen. Lakini kumbukeni ya kwamba Yesu alikuja akaivunja hiyo laana. Amen. Hatuko chini ya laana. Sema siko chini ya laana. Kwa sababu ya baraka za Yesu Kristo, wewe hauko chini ya nini? Wewe hauko chini ya laana, uko chini ya baraka. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo tumebarikiwa. Hebu angalia katika kitabu hicho hicho cha Genesis chapter 12. Genesis chapter 12 and verses 1 to 3. Genesis chapter 12. Hallelujah. Genesis chapter 12. Genesis chapter 12 verses 1 to 3. Biblia inasema namna gani? Biblia inasema hivi ya kwamba 12, sorry, 12. Now the Lord said to Abram, get out of your country, from your family, from your father's house, to a land that I will show you. I will make you a great nation. I will bless you and make your name great, and you shall be a blessing. I will bless those who bless you. I will curse him who curses you, and in you all the families of the earth shall be blessed. Amen. Mungu anakuja kwa Abrahamu kwa sababu baada ya kizazi cha Adamu ambacho kimezaliwa after kufanya dhambi, tunaona hata wakati wa Noa pia waliendelea kufanya dhambi mpaka ikafika mahali ya kwamba Mungu akawaangamiza katika maji. Lakini Noa alikuwa amechaguliwa. Ukisoma chapter 8 of Genesis inaonyesha ya kwamba Mungu alibariki Nuhu, Akamwambia wewe enda uzaane, enda uongezeke, enda ukaishinde dunia. Kile ambacho Adamu alikuwa ameambiwa ikatamkwa tena na generation ikaanza kuzaana, lakini shida ni kwamba bado waliendelea kumkosea Bwana. Kwa hivyo hiyo baraka haingeweza kuwafuata. Lakini Abraham anainuka katika kizazi kipya na anaambiwa ya kwamba sasa wale wote ambao watazaliwa baada ya hii watabarikiwa kwa sababu yako. Bwana asifiwe. Watabarikiwa. And that's why you should believe that you are blessed. Amini ya kwamba umefanya nini? Umebarikiwa. Wewe haujalaaniwa, wewe umefanya nini? Umebarikiwa. Hebu angalia Ephesians. Angalia kitabu cha Waefeso mlango wa kwanza na mstari hapo wa 3. Angalia katika kitabu cha Waefeso ili tuweze kuamini ya kwamba tumebarikiwa. Sisi hatujalaaniwa. Unajua kuna wakati tunafikiria ya kwamba hatufanikiwi kwa sababu tumelaaniwa. Sisi tuliookoka, hata kabla hatujaenda Efeso, si uangalie Galatians 3:13 kidogo tu alafu turuke. Galatians 3:13, Biblia inasema Kristo ametukomboa kutokana na laana ya sheria, kwa maana amefanyika kuwa laana kama ilivyoandikwa, amelaaniwa yoyote aliyeagizwa katika msalaba, ili baraka, verse 14, ili baraka za Ibrahimu sije kwa wale wote ambao ni watu wa mataifa. Bwana asifiwe. Ndani ya Kristo Yesu, ili waweze kupokea ahadi ya Roho kwa imani. Kwa sababu ya Kristo Yesu, sasa tumeunganishwa na baraka za Ibrahimu. And that is why chochote ambacho unafanya kinafaa kubarikiwa. Amen. Ukiona ya kwamba hausogi mbele, ukiona ya kwamba umeanza kukwama, umeanza kupatana na hali za kurudisha nyuma, ujue tayari adui amekuinulia vita. Maana adui anajua ya kwamba he can never change your position, but he can attack your condition. Hallelujah. Hawezi kubadilisha jinsi ya kwamba wewe msimamo wako ni mtu aliyebarikiwa, walakini anaweza kuja kuingilia hali yako ya wakati huo. That's why wakati uko na hali ngumu, wakati unang'ang'ana, you should know ya kwamba position yako ya baraka haijabadilika. Bado umefanya nini? Umebarikiwa. Hata kama wewe ni mgonjwa, doesn't mean that you are cursed, you are blessed. And that is why you shall recover. That's why utafanya nini? Utapona. Hata ukiwa mgonjwa utafanya nini? Utapona kwa sababu umebarikiwa. Na ahadi za Ibrahimu ni ahadi zako. Bwana asifiwe. Angalia sasa hiyo Ephesians chapter 1. Angalia hiyo sasa kitabu cha Waefeso mlango wa kwanza na mstari wa 3. Biblia inasema namna gani? Ephesians chapter 1 and verses 3. Hallelujah. Biblia inasema, blessed be God the Father of our Lord Jesus Christ, who has blessed us with every spiritual blessings in the heavenly place in Christ, just as he chose us in him before the foundations of the world, that we should be holy and without blame before him in love. Biblia inasema ya kwamba abarikiwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki, ambaye ametubariki, aliyetubariki na baraka zote za rohoni zilizoko kule mbinguni ndani ya Kristo Yesu, kama alivyotuchagua kabla ya muundo wa ulimwengu. Amen. Wewe sio ulijiita, ni Kristo alikuita. Sio wewe ulijichagua, ni Kristo alifanya nini? Alikuchagua. Na amekuchagua aonyeshe utukufu wake kupitia wewe. Kwa hivyo hautashindwa. Haleluya. Hautafeli katika maisha. Hapana. Huyo Kristo ameshakubariki. Hizi baraka ambazo Efeso inazungumza, tunasema ni zile baraka tu Abrahamu aliambiwa mataifa yote yatabarikiwa kupitia wewe.
Na kwa sababu sisi hatukuwa Wayahudi, sasa tumefanyika kuwa wana wa Mungu kupitia damu ya Yesu Kristo. Baraka hizo ni zetu. Lakini kumbuka Biblia inasema ni baraka za kiroho. Amen. True blessings are not physical. Baraka za kweli sio zile zinaonekana. Baraka za kweli ni wewe uliyebarikiwa. Amen. Kwa hivyo Mary, hata wakikukataa mahali ambapo unafanyia biashara, kwa sababu sio mahali pale pamebarikiwa ni wewe, mahali pale utaenda kuifungua tena, bado utafanikiwa, bado utabarikiwa. Haleluya. Nasema katika jina la Yesu, may you receive that blessing in the name of the Lord. Amen. Wacha Mungu akusaidie kutap, kuweza kutap kwa hiyo baraka iliyo ndani yako. Amen. Biblia inasema ya kwamba Yesu ametubariki na baraka zote. Haleluya. Baraka zote. Hapa haisemi baraka kiasi, baraka zote. Baraka za kifedha uko nazo, baraka za afya uko nazo, baraka za familia mzuri uko nazo. Bwana Yesu asifiwe. Siuendelee katika hizo baraka. Kama kuna kitu kinasimama kukataa na kuzuia, siku ya leo katika jina la Yesu kikuachilie katika jina la Yesu. Kama kuna pingamizi, kama kuna nguvu, mapepo, maroho zinainuka kukataana na baraka hizo, ninatangaza katika jina la Yesu ya kwamba lazima uinuliwe, lazima ufanikiwe, lazima ubarikiwe, na katika mwezi huu utaanza kuziona katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. So baraka hizo zinaleta utajiri. Amen. First of all, inaleta utajiri ambao ni wa kiroho. Halafu zinaanza kumanifest katika njia ya kawaida. Look at the life of Jacob. Hatutasoma. I want to spare time. Angalia maisha ya Yakobo. Wakati ambapo baba aliwaita pamoja na Esau, akawaambia ya kwamba sasa ninaona kama nitaondoka, na kwa hivyo ningelitaka ya kwamba uweze alikuwa anaambia Esau, uniletee kitu nikule ili ya kwamba niweze kukubariki. Na Biblia inasema ya kwamba Yakobo na mama yake wakasikia hiyo. Waliposikia, na hapo mbeleni mama alikuwa ameomba akiwa na mimba ya watoto wawili, akamuuliza Mungu, sasa kwa sababu ninasikia kama kuna vita ndani yangu, ni nini hii inaendelea kwa tumbo yangu? Mungu akamwambia, wewe umebeba mataifa mawili ndani ya tumbo yako. Na Mungu akamwambia, yule mdogo atatawala yule mkubwa. Kwa hivyo mama alipojua ya kwamba baba anataka kubariki mkubwa, na pia baadaye Biblia inasema ya kwamba Esau alikuwa ameuza uzaliwa wake wa kwanza kwa Yakobo ndugu yake mdogo, na walimalizia kwa kuapa ya kwamba kabisa kabisa nimekupea. Mama, hata kama tunasemaga Yakobo alikuwa anataka kuiba baraka za Esau, mwenye alikuwa anataka kurudia baraka ni Esau, kwa sababu tayari alimalizana. Amen. Na pia ilikuwa katika mpango wa Mungu, kwa sababu Yakobo atakuwa ni baba, one of the fathers of Israel. Na hizo baraka za Ibrahimu zitapitia hapo, hazitapitia kwa Esau. Akakubalia ifanyike. Mama akamwambia, wacha tuandae kitoweo haraka haraka kabla ndugu yako hajafika. Mnajua hiyo maandiko, Biblia inasema ya kwamba alipomletea akamwambia, baba, nimekuja, nimeleta ile kitoweo unapenda, sasa amuka ukule unibariki. Na kweli kabisa baba akatamka baraka, akamwambia, nimekubariki, umande wa mbingu utakuangukia wewe, watu wote watakuinamia, wewe utakuwa mtawala. Esau aliporudi na kitu amemletea, anamwambia nilishabariki, kwani wewe haukuwa ni wewe? Bwana asifiwe. Lakini akisema atakubariki, hakuna atakayezuia, kwani yeye ndiye Mungu mwenye baraka zote. Akishabariki ni hivyo. Amen. So huyu na jamaa ambaye anaitwa Yakobo, kwa sababu vita vilitokea katika ile nyumba, akaambiwa na mama, toroka uende kwa ndugu yangu ili ndugu yako asikuue. Mnaelewa ya kwamba Mungu alimtokea barabarani.
Akienda na akamhakikishia, nitakubariki, nitaenda pamoja na wewe, nitakurejesha ukiwa mzima. Na mnaelewa vile alivyobarikiwa Yakobo alipoondoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wakati wa kurudi, alirudi akiwa na baraka nyingi, akiwa na wake, akiwa na mali, lakini kuna mahali alifika akaambia wale walikuwa ni wanamsaidia, yani wale wajakazi wake, ondokeni muende, mimi nitakuja. Akabaki mahali ambapo aling'ang'ana na Mungu usiku mzima. Na Biblia inasema ombi lake lilikuwa ya kwamba unibariki, naomba unibariki. Tunaelewa ya kwamba hapo ndipo Mungu alibadilisha jina lake. Badala ya kuitwa Yakobo akamuita Israeli. Lakini kama baraka ni mali, si alikuwa anasema nibariki na ili hali mali ni mingi, amesema iondoke. Na hivyo ndivyo maandiko inatuambia baraka, the blessings of the Lord are spiritual, lakini zina manifest katika material. Amen. Ukiona mtu amebarikiwa sana kifedha, amebarikiwa na mali, ina maana ni kwa sababu tayari baraka zimetamkwa katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hiyo ni ya muhimu sana na ni ya maana sana hata katika maisha yetu. Amen. So in your prayer, ask the Lord to bless you. Amen. Kama unataka kufanikiwa, kama unataka biashara yako ifanikiwe, usikome kumwambia Bwana namna gani? Nibariki. Hallelujah. It's good to ask God to bless you. Amen. Maana ni kama unamwambia empower me. Nipe nguvu ya kufanikiwa. Amen. Kama ndoa yako unaona iko na inayumba yumba, iko na shida, si unaweza kuenda mbele za Bwana ukimwambia Mungu, ninaomba unibariki na baraka za kindoa. Amen. Bwana asifiwe. Kilichobarikiwa na Bwana ni lazima kifanikiwe. Ukiwa mtu ambaye amebarikiwa na Bwana, ni lazima ufanye namna gani? Ni lazima ufanikiwe. Ukiangalia maandiko inaonyesha ya kwamba Abrahamu alibarikiwa, akawa na ng'ombe wengi, kondoo na mbuzi, yani na hata wajakazi wengi, mpaka ikafika mahali wakaachana na Rutu kwa sababu ya hizo baraka. Amen. Si Mungu akubariki mpaka uhame mahali unakaa. Amen. Yaani unaambia wale watu ambao mko nao, ninawapenda lakini I have to leave you. Lazima niwaache, maana ile baraka Mungu amenipa, kwanza amenipa gari na haiwezi kuingilia hii kamlango dogo, na hii plot haina gate kubwa. Amen. Mungu amenipa kwangu, kwa hivyo sasa nitawaacha. Sijui naongea na nani, lakini pokea hiyo baraka katika jina la Yesu. It is the will of God to bless us. Amen. Ni mapenzi ya Mungu tufanikiwe. Amen. Ni mapenzi ya Mungu tufanikiwe. Usikwame kwa yale mambo unaona sasa. Amen. Kwa sababu circumstances na situations do not dictate who you are. Amen. Biblia inasema ya kwamba I'm blessed. Kwa hivyo hata kama unapitia hali gumu, enda ukisema ya kwamba I know I'm blessed. Najua nimebariki, mimi sijalaaniwa, mimi nimebarikiwa, and that is why nitaweza kufanya nini? Nitaweza kuinuka na kushinda. Hebu angalia katika kitabu cha John, in the book of John. Hallelujah. John chapter 15. Kuna maneno ambayo Yesu ameyazungumza mahali pale. John chapter 15 and kuanzia verses 1. John chapter 15 verses 1. Biblia inasema, I am the true vine and my Father is the vine dresser or the gardener. Every branch in me that does not bear, he takes away, and every branch that bears fruit, he prunes that it may bear more fruit. You are already clean because of the word which I have spoken to you. Abide in me, and I in you. As the branch cannot bear by itself unless it abides in the vine, neither can you unless you abide in me. I am the vine, you are the branches. He who abides in me and I in him bears much fruit. For without me, you can do nothing. If anyone does not abide in me, he is cast out as a branch and is withered, And they gather them and throw them into the fire, and they are burned. If you abide in me, and my words abide in you, you will ask what you desire, and it shall be done for you. By this my Father is glorified, that you bear much fruit, so you will be my disciples. Bwana asifiwe sana. Kitu ambacho nataka tuangalie ni ya kwamba ili tuweze kuwa watu ambao wataweza kuishi maisha yaliyo na matunda mengi, maisha ambayo ina matunda ya kudumu. In other words, hiyo baraka ambayo Mungu amekubariki nayo, ukianza kufanikiwa, uendelee kufanikiwa zaidi na zaidi. Amen. Tumeona hiyo Ephesians 1 ya kwamba baraka ziko ndani ya nani? Ndani ya Kristo Yesu. Kwa hivyo kama hauko ndani ya Kristo Yesu unaweza struggle. But all of us, we are in him. Tell your neighbor, I'm in him. Mwambie vizuri, niko ndani yake hata kama unaniona. Niko ndani ya? Hata kama anakuona na macho, wewe uko ndani ya? Tuko ndani ya Yesu. Mwimbaji alisema nimo ndani ya Yesu naburudika, nimo ndani ya Yesu naburudika. Ili tuweze kuzaa na kuishi maisha yaliyo na faida, ni lazima tukae ndani ya Kristo. Biblia inasema abide in me and you shall bear much fruit. Amen. Ukisoma hiyo, tumesoma verse 1 up to 8. Hilo neno abide in Christ imeappear 10 times, mara 10 in 8 verses. Kwa hivyo inaonyesha umuhimu wa kuishi ndani ya Kristo. Na ina maana namna gani? Kukaa ngangari. Tell your neighbor, kukaa ngangari. Yaani hauko ndani ya Yesu gunyeremara, uko ndani ya Yesu wewe, maisha yako yote iko ndani ya Yesu. Yaani hauna mawazo mawili, umeshaamua. Hallelujah. I have decided to follow Jesus. I have decided to follow Jesus. I have decided to follow Jesus. No turning back, no turning back. Nimeamua kumfuata Yesu. Nimeamua kumfuata Yesu. Nimeamua kumfuata Yesu. Sitarudi nyuma, sitarudi. Yaani hiyo inakuwa ndio wimbo wako kila siku. Amen. Shetani akikwambia sasa huyu Yesu unayefuata, sasa unaona vile unang'ang'ana katika maisha, sasa we unaombaga sana lakini matukio ni kidogo, unamwambia I have decided to follow Jesus. Na umfuati Yesu kwa sababu ya kile unatoa kwake, unamfuata Yesu kwa sababu unampenda. Haleluya. Ndipo maandiko inasema ya kwamba tukikaa ndani yake Kristo na neno lake likikaa ndani yetu, tutapata kuzaa sana. So ina maana ya kwamba ukae nini? Gangari kwa Yesu. Ukae umeshikana na Yesu. Amen. Lazima ushikane na Yesu. And I want to give you a very strong statement. A Christian can never live a productive life without Christ. Si unakumbuka vile amesema verse 6, for without me you can do nothing. Hatuwezi kufanikiwa hata kwa maisha, hata kwa biashara, hata kwa familia, hata kwa huduma. Hatuwezi kufanikiwa kama hatuko pamoja na Kristo. Yeye ndiye baraka ziko ndani yake. Amen. Hiyo ina maana namna gani? Ni lazima tuwe na mizizi ndani ya Kristo Yesu. Bwana asifiwe sana. Na unaona Bible inaonyesha namna gani? Tusipokaa ndani yake Yesu Kristo, Biblia inaonyesha ya kwamba hakutakuwa na uwezo. Angalia, wakati ambapo a branch inakaa ndani ya mti, huwa inanyonya maji na inanyonya rotuba kutoka kwa ule mti. Amen. Yani completely that branch haiwezi kuzaa bila kuwa ndani ya hiyo mti. Hata sisi. Amen. And therefore, one day, another Sunday I talked about our commitment.
Hali yako ya kujitoa kwa hiyo Kristo is so much connected to your prosperity and success as a believer. Amen. Yaani hali yako ya kujitoa kwa Kristo. Biblia inasema namna gani? Deuteronomy 23:25, utamtumikia Mungu wako naye atabariki chakula chako, atabariki maji yako, na magonjwa ataweka mbali na wewe. So your commitment to serve him will earn you more blessings. Vile unajitoa kwake, vile unamtumikia, baraka zinaendelea kuja kwake. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akasema kitu kingine ya kwamba ili tuweze kuishi maisha ambayo yana faida, ni lazima tudumu katika pendo lake na tutii amri zake. Watu wengi sababu inafanya Deuteronomy 28 verses 1, Biblia inasema ya kwamba ukizingatia maagizo ya Bwana na uweze kufuata mwelekeo wake, baraka hizi zitakufuata. Amen. Baraka hizi zitafanya nini? Zitakufuata. Ina maana ya kwamba baraka za Mungu zinaendelea kuongezeka jinsi tunavyoendelea kumpenda zaidi, kumtii zaidi. The key to the blessings is obedience. Amen. Ni hiyo obedience. Tukikataa kutii sauti ya Bwana, kutii maagizo ya Bwana, hatuwezi kubarikiwa. Amen. Kwa sababu gani? Ni nani anajua mahali ambapo unaweza kufanikiwa zaidi kama sio yeye? Si yeye ndiye atakwambia toka hapa enda pale. Alimwambiaje Elijah? Ondoka hapa, enda ukajiweke mahali pale ambapo nimeamuru kunguru akulishe. Amen. So sauti ya Bwana, maagizo ya Bwana inakuelekeza mahali ambapo unaweza kufanikiwa zaidi. Hallelujah. And that's why tumekuwa tukizungumza habari ya umuhimu wa kusikia sauti ya Bwana. Maana ukisikia hiyo sauti itakuongoza. So wale ambao wanampenda Kristo, hao wanatii amri zake. Usitishwe na mtu anasema mimi nampenda Yesu sana. Mimi I love the Lord so much. Hata anatoa machozi. Hapana, utajua kama anampenda Yesu kama yeye hutii amri zake. That is the test. Hallelujah. So kama tunampenda Kristo, basi tutaweza kutii amri zake na tutadumu katika pendo lake. Na pendo ni mara mbili. Hiyo ndio the 10 Commandments. Amri 10 za Mungu katika Agano Jipya zimewekwa katika amri mbili, maana hatuwezi kutimiza hizo zote. We understand even in the Old Testament Wayahudi walikuwa wa keep 613. Nani anaweza hiyo? Lakini Biblia inasema you shall love the Lord your God with all your heart, with all your mind, with all your might, and you shall love your neighbor as yourself. So hii upendo tunaambiwa ni wa kumpenda Kristo na kuwapenda wale ambao amewaita ndugu zetu na dada zetu ndani ya Kristo. Amen. Ni kuwapenda wale ambao ni viumbe vyake. Kuna watu ambao hawana upendo kwa wapendwa wao. Kama unanipenda utaniombea. Kama unanipenda nikiwa na shida utanisaidia. Kama unanipenda ukisikia watu wananiongea vibaya hautajiunga nao. Ukiwa unanipenda na unaona ile njia ninafuata haifai, hautasema shauri yake, utaniwarn. Utaniambia hiyo njia sio mzuri, wacha kupita hiyo njia. Bwana asifiwe. Biblia inasema ya kwamba to fear the Lord is to hate evil. Kama wewe unampenda Mungu, hautatenda maovu, hautafanya dhambi, hautakataa kumtii. Bwana Yesu asifiwe sana. So hali yetu ya kutii amri zake, Biblia inasema verse 14 and 15 ya kwamba mkiweza kunipenda na kuweza kutii amri zangu, nitaacha kuwaita watumwa, nitaanza kuwaita marafiki zangu. Hakuna urafiki wa mtu na mtu pasipokuwa upendo. Hakuna urafiki wa mtu na Mungu pasipokuwa nini? Upendo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Na mstari wa 16 anasema sababu ya kutuchagua, sababu ya kututia mafuta ni ili ya kwamba tukazae matunda mengi na matunda ambayo yatadumu. Bwana asifiwe. Tulichaguliwa tuzae matunda mengi na matunda ambayo inadumu. Haleluya. So kupitia baraka ambazo Mungu amekubariki nazo, ama hiyo tunaita empowerment, unaweza kuzalisha zaidi. Bwana asifiwe sana. Aliambia wanafunzi wake wasiondoke Yerusalemu mpaka wapokee hiyo nguvu. Na Galatians chapter 5 inaonyesha ya kwamba the fruits of the Holy Spirit zinatokana na hiyo nguvu ya Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Lakini ningependa kusema hii pia ambayo ni ya muhimu sana. Ili tuweze kuzaa ni lazima tuweze kuvumilia. Tuweze kufanya nini? Kuvumilia ile hali ya Kiswahili hakina maneno. We have to endure the pruning process. Kwa sababu mti wowote ambao unazaa matunda mengi ni lazima kuna matawi yatakatwa kuondolewa. Sababu ya kukata matawi, tumeona Yesu anasema nini? Matawi yasiyozaa yanafanya nini? Chochote ambacho si cha faida kwako ni lazima Roho Mtakatifu ataiondoa. Hasira ya ovyo ovyo, tamaa ya ovyo ovyo tu yenye haikusaidie. If you allow the Holy Spirit, he will cut it off from you. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hiyo hali ya kukatwa sio rahisi. Kuna miti ingine kwetu nilikuwa ninaona ikikatwa tu hivi inaanza kubleed. Ingine ina bleed kitu ya white. Hallelujah. Ingine ina bleed kitu mucus. Ina maana ya kwamba the pruning process is painful. Kuna mambo ambayo sisi wanadamu tunapenda na tunapenda, hatutaki kuacha, lakini wakati Roho Mtakatifu anataka kuiondoa kwetu tunasikia uchungu. Hata kuna marafiki hawakusaidii, ataorganize vile mtaachana, na usiwalilie, wacha waende. Bwana Yesu asifiwe. Hebrews chapter 12 from verse 4 to 11 inaonyesha baba aliye mzuri anatia watoto wake nidhamu. Kuna wakati ambapo Kristo anatuachilia tupitie hali ya kuteswa, ili ya kwamba tukipitia hali ya mateso, hali hizo gumu na hali za matatizo na majaribu, inakuwa ni process ya kututengeneza. Amen. Haleluya. Yaani unafinywa mpaka unasema mimi nataka nikae mtakatifu. Mimi sitaki mambo mengi. Si unajua wakati mambo inaenda vizuri, saa ingine watu huwa wanamuondokea Mungu. Lakini wakati tunapitia hali gumu, maombi ni mengi, fasting ni mingi. Yaani tunakuwa waaminifu kwa sababu tunataka kubarikiwa. Bwana asifiwe sana. Pokea hiyo neema ya kuvumilia. Wakati ambapo kuna matawi inakatwa kwa maisha yako, vumilia. Saa ingine itakuwa unakosa pesa. Na sio kwamba Mungu hata hangekupea, anataka akufundishe discipline hiyo. Maana huyo Hebrew anasema discipline haionekanagi ikiwa mzuri kwa wakati wake. Walakini baadaye ndio mtu anasemaga aha. Amen. Sara anadelay kupata mtoto. Lakini baadaye anapopata mtoto anaona ya kwamba Isaka sio mtoto wa kawaida, sio kama Hagai, amini, sio kama Ishmaeli. Hapana, huyo ni mtoto ana destiny kubwa. Amen. So ukiona ina delay, ina maana ya kwamba hiyo ni kitu ambacho ni cha muhimu sana kwako na kwake Mungu. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo maandiko hayo inatu encourage ya kwamba tukae ndani ya Yesu Kristo, tukae katika pendo lake, tukubali neno lake likae ndani yetu, tumpende Kristo na tutii amri zake, ili ya kwamba tuweze kuzaa matunda yaliyo na faida. Bwana asifiwe. Before I conclude, ninataka kuzungumza mambo matatu ambayo hufanya Wakristo wakose kuwa productive. Mambo matatu ambayo yanafanya Wakristo wakose kuwa productive katika maisha yao. Angalia katika kitabu cha Matthew chapter 13 Matthew chapter 13 from verse 63. Kuna story hapo imeenda sana mpaka 23. Na hii story ambayo ni Matthew chapter 13 kuanzia mstari wa 3 hapo, Biblia inasema, then he spoke many things to them in parables. Hii ilikuwa ni mfano Yesu anapeana kueleza kitu. Behold, a sower went out to sow, and as he sowed, some seed fell by the wayside, and the birds came and devoured them. Some fell on stony places where they did not have much earth, and they immediately sprang up because they had no depth on earth. But when the sun was up, they were scorched, and because they had no root, they withered away. And some fell among thorns, and the thorns sprang up and choked them. But others fell on good ground and yielded a crop, some 100, some 60, some 30. And he who have an ear to hear, let him hear. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiendelea pale chini, Yesu anaeleza from verse 18, anaeleza hiyo parable inamaanisha nini. Anasema, therefore hear the parable of the sower. When anyone who hears the word of the kingdom and does not understand it, then the wicked one comes and snatches away what was sown in his heart. This is who received the seed by the wayside. But he who received the seed on the stony places, this is he who hears the word and immediately receives it with joy, yet he has no root in himself, but endures only for a while. For when tribulation or persecution arises because of the word, immediately he stumbles. Now he who has received the seed among the thorns is he who hears the word, and the cares of this world and the deceitfulness of riches choke the word, and became unfruitful. But he who received seed on the good ground is who bears the word and understands it, who indeed bears fruit and produces some 100, some 60, and some 30. Amen. Jambo moja na la kwanza ambao Yesu anapeana mfano kuonyesha ni ya kwamba kitu kinasababisha watu waweze kufanikiwa katika maisha yao ni kwa sababu hata kama wanalisikia neno la Bwana, hawana uwezo wa kulielewa hiyo neno ili waweze kulitii hilo neno. Bwana asifiwe. So number one cause ambayo inafanya Christians to be unproductive is hearing the word without understanding. Kusikia neno bila kuelewa. Na kuelewa haimaanishi kuelewa kiakili. Inamaanisha ya kwamba kuelewa ya kwamba Mungu anasema nini kwa wakati huu, anataka nifanye nini kwa wakati huu, na kuweza kulitii hilo neno. Mpaka siku yenye tutakubali, mpaka siku yenye tutaweza kusikia neno la Mungu. Kwa sababu wacheni niwaambie watu wa Mungu, we don't just come here to preach. We come here to tell you what the Lord is saying. Na wakati kama wewe ni mtu wa kusikiza neno la Bwana lakini halikufaidi, hauchukui hatua kwa hilo neno, itakuwa vigumu sana kufanikiwa katika maisha ya rohoni. Itakuwa vigumu sana. Yesu wakati mmoja aliteta kwa sababu ya watu ambao alisema wengine walikuwa alisema ile injili ambayo ilihubiriwa kwenu kama ingehubiriwa Sodoma na Gomora, hao watu wote wangefanya nini? Hao watu wote wangeweza kurepent. Sio vizuri kuzoea neno la Mungu. Sio vizuri kuzoea mhubiri ya kwamba tutaimba kidogo, tutoe ushuhuda, alafu mhubiri atahubiri tuende nyumbani. Hapana. Can you prepare your heart before you come? Ya kwamba katikati ya wiki unamwambia Bwana, nataka kusikia neno lako. Bwana, nisaidie kulielewa neno lako, nisaidie kulitii neno lako. Yesu anasema ile mbegu ilianguka kando ya barabara ambapo ndege wa angani wailikula. Inafananishwa na wao wanasikia neno, alafu hilo neno hawalichanganyi na imani. Kwa hivyo halina faida katika maisha yao. Faith comes by hearing.
Ninapokuja hapa kukuzungumzia na uko katika hali ambao ni ngumu katika maisha yako, chukua neno la Mungu kama lako. Sema, Mungu umeninenea, nitaenda kulitendeza kazi neno lako ili lifanye kazi katika maisha yangu. Lakini ukiangalia verse 13, mahali ambapo tumesoma, Biblia inasema ya kwamba therefore I speak to them in parables, because seeing they do not see, and hearing they do not hear, nor do they understand. And in them the prophecy of Isaiah is fulfilled, which says, hearing you will hear, and you shall not understand, and seeing you will see, and you will not perceive. For the hearts of these people have grown dull. Their ears are hard of hearing, and their eyes they have closed, lest they should see with their eyes, hear with their ears, lest they should understand with their hearts, and turn so that I should heal them. Amen. Kuna vile mtu anaweza kuwa sasa imekuwa masikio yake imekuwa gumu kusikia, na ni masikio ya ndani. Amen. Yaani huyu mtu amekuwa dull of hearing. Hata uendelee kumwongelesha, hakuna kitu kibaya kama masikio ya roho ikiblock. Kwa maana hata kama kuna hatari iko mbele na Mungu anataka kukunenea akusaidie usifikie kwa hiyo hatari, hautaweza kusikia. Amen. Kama Mungu anataka kukuelekeza na kukuongoza mahali ambapo utaweza kufanikiwa na kubarikiwa, kama hauna uwezo, hebu fikiria kama Elijah hangekuwa na uwezo wa kusikia sauti ya Bwana wakati ambapo ule mto ulikauka na wakati ambapo kunguru hakuleta nyama tena na mkate, angeendelea kublame Mungu. Baba, mimi nimekaa hapa sana, unaona ya kwamba sasa sioni msaada wako, kwani mbona umeniacha? Kumbe hakuweza kusikia Mungu akimwambia amuka uende kwa mama wa Sarefath, maana nimemwamuru akulishe. Mimi ninakuombea siku ya leo katika jina la Yesu ya kwamba uwe na uwezo wa kusikia na kuelewa na kulitii neno la Mungu. Baraka zetu ziko kwa neno la Bwana. Amen. Mungu anaweza kukuzungumzia akwambie funga hiyo biashara, enda ufungue biashara ya aina hii, wachana na hiyo yenye unafanya. Kama una uwezo wa kusikia, si utafanikiwa? Tumeona Mungu amenena na watu wengi katika Biblia. Alimwambia nani? Alimwambia nani? Noa, jijengee safina, kwa maana nimeamua nitaangamiza ulimwengu. Kama hangesikia angeangamia pamoja. Amen. Siinue mkono mwambie Bwana nisaidie kusikia sauti yako. Bwana, fungua masikio yangu yasikie. Fungua macho yangu yaweze kuona na kuelewa. Maana understanding is from the heart and from the spiritual eyes. Amen. Number two thing, jambo la pili ambalo linafanya watu wakose kufanikiwa katika maisha ni hiyo hali ya kuwa watu wa kawaida na kukosa ile hali ya undani na Mungu. Yaani watu ambao ni superficial and they are never rooted in the word. Hii ni mbegu ambayo ilianguka juu ya mwamba. Biblia inasema ya kwamba hata kama ilimea, kwa sababu ya ugumu wa mawe haingeweza kuingiza mizizi. Hawa ni Wakristo na wapendwa ambao wanalisikia neno la Bwana, wanalipokea kwa furaha, walakini hawakubali lile neno liwe na msingi mwema ndani ya maisha yao. Kwa hivyo kufanikiwa inaweza kuwa gumu. Amen. Na Yesu alisema namna gani? Hiyo inasababisha mtu awe weak, akose nguvu, na kwa hivyo majaribu yanapokuja hawezi kusimama. Maana Yesu anasema ya kwamba hiyo mbegu ilimea ndiyo, lakini kwa sababu ya vile ambavyo haikuwa na ile hali ya stability, kwa sababu juu ya mawe hata haiko stable, hiyo mizizi haijaingia.
Sasa Yesu akasema hawa ni wale wakisikia neno wanalipokea kwa furaha, lakini majaribu yakija wanashindwa kustahimili. Wanamwacha Yesu, wanaacha uhusiano wao ambao ni wa baraka kwao. Amen. Si Mungu akusaidie kustahimili majaribu, kwa sababu majaribu ni kama moto unaojaribu nini? Imani yetu. Mwimbaji akasema, vumilia roho yangu, majaribu ni kama moto yanayochoma imani yangu. Bwana naomba unisaidie. Siuombe Mungu akusaidie kusimama majaribu. Majaribu haikuji kutumaliza, inakuja kuprufu ya kwamba tumesimama kwa neno la Bwana. Na hatuwezi kushinda majaribu kama sio kwa neno. Luke chapter 4, Yesu alishinda shetani kwa sababu ya neno. Alimwambia namna gani? Imeandikwa, usimjaribu Mungu wako. Imeandikwa, mwanadamu hataishi kwa mkate tu. Imeandikwa, muabudu Mungu wako peke yake. Kwa hivyo akamshinda shetani. Mimi nakuombea siku ya leo neema na nguvu ya kustahimili majaribu. Usianguke katika majaribu. Amen. Majaribu yakija, una uwezo wa kuresist, usianguke. And number 3, Yesu akasema ya kwamba kuna mbegu ambazo zilimea, walakini zikamea katikati ya miiba, na hiyo miiba ikaisonga, kwa hivyo haikuweza kuleta matunda na mazao. Akasema hii imefananishwa na wale watu baada ya kusikia neno la Mungu kuhusiana na ufalme wa Bwana, hawana mizizi ndani ya ufalme, huwa wanakubali mambo mengine yasonge, yasonga songe ufalme wa Bwana ndani yao. Na Yesu alisema one, ni uongo wa utajiri, yaani ile hali ya kukimbizana na maisha ya kawaida. Amen. Lakini ni vizuri kuelewa ya kwamba life is not all about eating and drinking. Amen. Yesu alimwambia shetani, mwanadamu haishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo katika mdomo wa Bwana. Mpendwa, wacha nikushauri siku ya leo, hata katika shughuli zako za kila siku za kutafuta, tafadhali usichukue muda wa Mungu, kuwa na wakati wa Mungu. Do not allow mihango yako ichukue nafasi ya maombi, ichukue nafasi ya kusoma neno, ichukue nafasi yako ya kuwa na Mungu, wewe na Mungu. Bwana asifiwe. Usikubali shetani akuingishe katika hiyo basi. Inaitwa basi ya shughuli. Shughuli leo, shughuli kesho, shughuli kesho kutwa, hauna nafasi ya kuweza kutulia katika neno la Bwana. And I'm calling them wrong priorities. Wrong priorities. What causes some believers not to be productive? Number one, we have said hearing without understanding. Number two, being superficial and not rooted in the word. And number three, wrong priorities. Yaani badala ya kuweka kipaumbele ufalme wa Mungu na kazi yake. Luke chapter 6 inasema namna gani? Tutafute ufalme wa Mungu na nini? Na haki yake, na haya mengine tutafanya nini? Tutaongezewa. Wapendwa, ninawaombea siku ya leo ya kwamba mtaweza kuweka priority ufalme wa Bwana. I pray that always the kingdom of God, God himself and his kingdom will be number one in your life. Amen. So shughuli zikikuja na mambo mengine yakikuja, usikubali yasongasonge neno la Bwana. Wacha neno la Bwana liendelee katika maisha yako. Na finally, Yesu akasema kuna mbegu zingine zilianguka katika udongo ulio na rutuba, na hizi mbegu zikaweza kuzaa 30 fold, 60 fold and 100 fold. Hiyo inamaanisha namna gani? Yesu ameeleza pale, hawa ni wale watu wakisikia neno wanalielewa. The benefit and advantage Ya kusikia neno la Mungu, kulielewa na kulitii, ni ya kwamba your life will always be productive. Amen. Na haitajalisha wengine watazaa 30%, wengine 60, wengine nini 100, but don't you mind, bora unazaa. Bora unafanya nini? Bora unazaa. Kwa hivyo siku ya leo ninaomba ya kwamba Mungu atubariki ili ya kwamba hizo baraka zitufanye kufanikiwa katika maisha. Ninaomba siku ya leo tuwe na tamaa ya kukaa ndani ya Yesu, neno lake likae ndani yetu. Haleluya. Kukaa katika pendo lake Kristo na kutii amri zake. Tukubali kutulia wakati tunajaribiwa, tusiondoke kwake. Bwana asifiwe. Tutulie na tugojee ili ya kwamba akate matawi ambayo haifai, ili at least joto na mwangaza uingie kwa matawi ambayo yanaweza kuzaa, ili tuweze kuzaa sana. Tunaposikia neno tunalielewa na tunalitii. Bwana asifiwe. Tunakubali neno liingie kilindi cha maisha yetu, na nakwambia tukiweka ufalme wa Bwana kwanza na haki yake, haya mengine yote tutazidishiwa. Kwa nini tusisimame mbele za Bwana? Tumuombe na tumwambie Bwana, niko mbele zako siku ya leo katika jina la Yesu, naomba unisaidie ya kwamba Bwana nitaweza kudumu ndani yako Kristo.